Riggy G, hii imeenda bana. Ni mbaya. Semeni ni mbaya. Watu wa Mwingi, mimi nilikuja hapa na ndugu Kalonzo Musyoka, tukasimama uwanja huu, na tulikuja kwa kanisa hapa na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tulipotoka kwa kanisa tukakuja hapa na Uhuru na Kalonzo, mkatukaribisha hapa, mnakumbuka? So leo tukiwa hapa, nimeeleza Mheshimiwa Uhuru ya kwamba tumerudi pale tulisimama na yeye, na ametuma salamu kwenu watu wa Mwingi, mmepokea? Tuwaletea salamu pia za ndugu zetu kina Matiang'i wa Jubilee, mmepokea? Tuwaletea salamu pia za dada wetu Martha Wangari Karua na timu ya PLP, mmepokea? Tuko pamoja. Sisi leo tuko hapa Mwingi kuja kuwaomba ya kwamba Ukambani hii iko ile voter registration inaendelea, imesalia wiki moja wafunge. Gavana Malombe ametuambia Ukambani yote tumeregister over 100,000 votes. Twawaomba siku zimesalia hizi muongeze kura. Twataka hii Ukambani tuwe na risasi za kutosha kupeleka Kasongo nyumbani. Mko tayari? Hiyo ndio silaha tunahitaji, na tumekuja kuwaomba mtuongezee nguvu, muongezee huyu Kalonzo nguvu, tutembee na Riggy G, huyu JB na timu yetu, tuunde serikali. Mko tayari jamani? Sisi tumesikia eti huyu jamaa anaitwa Kasongo ati amesema CNN ampelekee Wakamba sababu ya hii barabara. Leo tunawaambia watu wa hapa Ukambani, hii barabara kutoka Kibwezi hadi Kitui hadi Mwingi hadi Isiolo ni barabara ilianzishwa kitambo. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Uhuru na huyu bwana Ruto, yeye ndiye aliweka break hii barabara ikachelewa. Tangu Uhuru atoke, hiyo barabara kuna hata kilomita Ruto ameongeza kweli? Miaka 3 amekuwa rais, mbona hajakamilisha hii barabara? Si ameanza kuona uchaguzi umefika ndio anaanza kudanganya CNN? Hata hivyo tuambia watu wa Kitui, watu wa Mwingi West, ninyi mnatoa ushuru vile sisi tunatoa ushuru Western. Kweli si kweli? Mnatoa ushuru vile watu wa mlima wanatoa ushuru. Kweli si kweli? Kwa hivyo barabara kuletwa hapa kujengwa ni haki yenu, sawa sawa? Ile tunasema Bwana Ruto, sio tu hii barabara uliweka break. Tulikuwa na dams, Vision 2030 projects ambazo tulianzisha na Kibaki na huyu Kalonzo, ikiwemo damu ya Thwake, damu ya Uma, damu ya hii High Grand Falls. Hizo zote Ruto ameweka break. Leo tunavyoongea, Ruto amekuwa Italy, ameenda kuchukua pesa za kujenga dams, kujenga maji, na hiyo pesa badala alete hapa Ukambani amalize ile damu ya Thwake na damu zingine, amepeleka Arror na Kimwarer. Hiyo ni ungwana kweli jamani? Kwa hivyo tumwambia kama ameshindwa na kazi aende asiende? Elimu ameharibu hajaharibu? Afya ameharibu hajaharibu? Sisi tunataka miezi 14 ijayo tuambie William Ruto with his failed health policies waende wapi? Nyumbani. With his failed education policies waende wapi? Twataka turudishe Linda Mama, ilinde mama wetu wote wa hapa Mwingi na Kenya. Sawa sawa? Uwe bibi wa bodaboda ama mwalimu ama polisi, ukipata mimba we unazaa bure. Serikali ya Kalonzo na Gachagua na Wamalwa inasimamia. Sawa sawa? Tulikuwa tumetoa pesa ya Edu Afya, watoto wenu wakigonjeka, ilikuwa sisi serikali tunasimamia watoto unatibiwa. Ametoa hiyo. Sasa mtoto akigonjeka unarudishiwa wewe mzazi. Na SHA haifanyi ama inafanya hapa Kitui? SHA inafanya Mwingi. Aende asiende jamani? Mwisho tumesema hivi, sisi twataka ile ushuru Bwana Zakayo ameongeza kwa mafuta aondoe. Tulikuwa NADCO tukiongozwa na Kalonzo, tukamwambia toa hiyo ushuru,